Vidole, ashike vidole.
Shika.
Sasa nishike vidole, nipo shuleni hapa.
Umekosa nini kwangu?
Kwani ni shuleni?
Kwa nini?
Amenibana.
Umekosa nini kwangu?
Mpige, mpige sana.
Eh?
Mpige.
Kwa nini mchiti?
Ai!
Kwa nini? Kwa
Ai!
Bado vya kwangu, bado vya kwangu.
nini mchiti? Kwa nini?
Ya kwako kivipi?
Umekosa nini kwangu?
Ai!
Umekosa nini kwangu?
Ai!
Eh? Umekosa nini kwangu wewe?
Nisamee.
Mke wangu unachapa.
Kwa nini?
Aya, nisamee.
Kwa nini? Eh? Kwa nini?
Mpige sana.
Kwa nini unanichiti?
Mpige sana huyu, asirudie.
Eh? Umekosa nini kwangu?
Mpige sana.
Eh?
Umekosa nini?
Eh?
Umekosa nini kwetu?
Na?
Kwetu
Nakuuliza.
Wewe kwenu na nani na wewe toka hapa na wewe mwana wako kaka mbali.
Umechiti?
Na?
unanitukana.
Eh.
Eh?
Alafu unamwambia
Ananitukana.
Na?
kwa nini unamtukana?
Eh?
Ananitukana.
Umechiti wewe?
Ah, unatuletea huu magonjwa tukifa.
Hapa nina mshono.
Huo mshono siku tatu ndio umezipata huko.
Na?
Eh.
Mimi nampiga mwinjilisti.
Mke wangu samani, mimi nilikuwa naomba kwa adhabu hii haitoshi. Nilikuwa naomba mimi unitoe out.
Kutoka tunatoka wote.
Ah, wewe utoki, unabaki hapa hapa.
We!
Ha.
Unaenda wapi?
Nitabaki nyumbani.
Abaki hapa alinde nyumba, aoshe vyombo, asaidiane na wapangaji wengine kule kusafisha vyoo.
Umesikia?
Na?
Eh, namtoa uti mwenzio.
Sawa.
Ehe.
Hapatoki damu mke wangu.
Nataka nikuongeze.
Hapo bado viboko vyangu vya jioni.
Viboko vyako vya jioni. We mwehu.
Ana kiburi inaonekana.
Alafu lile gita langu wameniibia wale wauni wa pale.
Ha, kama amemwimbia ni sawa tu, kama kipaji kiishe tu kife.
Tulikutuma huko. Eh?
Sasa mimi nadhani tukajiandae niende out kabla mvua hazijaanza kunyesha.
Eh, twende. Hapa nyumbani ukitoka. Ukitoka nisikukute tena.
Nitatoka.
Eh?
Nitaenda chooni. Sasa nisiende hadi chooni wapendwa.
Hapo sawa.
Eh?
Chooni anaruhusiwa.
Alafu mbona kama hii ndio mnanifanya mimi mtoto mdogo humu ndani? Mume mwenza unanichezea mimi akili, si ndio?
Wewe ndio unatuchezea sisi.
Eh? Mimi nilikuwa namwimbia siku chiti pale, nilikuwa naimba yeye kuja kukupa taarifa za uongo anasema na chiti.
Siku tatu ulikuwa wapi?
Na?
Siku tatu hizo, siku tatu zilizopita mpaka tumekutafuta ulikuwa wapi?
Siku tatu ulikuwa wapi? Yaani mtu ambaye anatakiwa kwa siku tatu ni Yesu tu peke yake.
Ulikuwa wapi?
Wewe hata siku moja unatakiwa wewe unaonekana hapa nyumbani.
We, nilikuwa nasambaza injili, mjanikuta kwenye
Injili gani unaisambaza vile? Injili gani unaisambaza kwenye hali ya uchafu? Mke wangu nikaoge kwanza. Au niandalie kwanza maji nibaki naye huyu. Niandalie. Waambie kule chooni watoke.
Sawa mwanangu.
Hapo hapa mke wangu wiki ijayo tunahama.
Jiandae.
Anya wanishirikishi eti mke wangu.
Tunahama hapa nimeshapata hela.
Amefanya kazi gani huyu mama huyu?
Wewe si nilikwambia naingia kwenye mashindano.
Ulikuwepo?
Naingia kwenye mashindano.
Ya PS.
Eh.
Naomba uniunganishe.
Nikuunganisha wewe kipaji chako kidogo akiruhusu. Tunakwenda kuhama hapa. Sasa mimi nadhani niende hivi hivi dukani.
Au tukabadilishie huko huko? Eh.
Basi nashukuru pia hiyo ni kazi.
Eh, twende. Wewe
We vyombo humu ndani, mbu humu hakikisha unapulizia dawa.
usitoke nje. Ubaki humu ndani.
Twende.
Mimi si utumbo.
We utumbo, kama sio utumbo ni pazia lililokaa ndani.
Mume mwenza, mume mwenza, mume mwenza, mume mwenza.
Ah, shemeji huyo. Shem kama shem. Shem mwenyewe.
Vipi?
Ah, shem wa mtaa karibu. Nilikuwa shemeji nimefurahi sana kuona live. Eh, man shazoea kusikia tu stori zako kwa mtaani. Una trend wewe tu mtaa. Eh?
Asante, mambo.
Safi, karibu bwana, hapa mimi natembele. Eh, na parachichi na nyachungwa hapa na vitunguu, pilipili, oh. Eh.
Sawa sawa, mwenyewe naona.
Nikupe nini hapo? Ah, shemeji acha ubaili. Kweli katembele kamoja kawalisha wanaume wale wote na ndevu zao wale.
Wewe nakuhusu nini?
Ah, utasikia umeweza kuwahifadhi wanaume wawili ndani, yaani umeoa shemeji.
Kijana, mbona maneno mengi kuliko mtaji ulionao?
Eh?
Una maneno mengi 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 kuliko mtaji ulionao.
Ah.
Hebu nihudumie mimi niondoke. Kuhusu nini?
Eh? Na kuna kale kama mwanaume kingine kapo kale kama mwanaume kamoja hivi kapiga kapiga sana gitaa kanaimba imba mno kanalia lia kweli nyimbo za kimapenzi. Shemeji kale kanaume kwa tunakalisha kana shiba kweli. Kako kamoja kanyeka na sare moja tu kila siku nguo ni hizo hizo. Shemeji jitahidi hata unanunulia nguo wale.
Hebu nipe mimi vitu. Nipe nipe nipe, maana nishakujua hiyo kuombea nini.
Eh? Ah, unalea tu. Subiri kupe change yako shemeji, wale unawalea tu yani wale unawalea.
Nipe change mimi niondoke.
Ah, wanalia wale waume zako shemeji, una trend wewe tu mtaa.
Nipe change.
Ah, mtaa shemeji wewe una trend wewe tu yani. Eh? Ah, shemeji hatari, unavumilia watu wawili kweli wale, mnaigeuza Biblia sasa. Baada ya kuwa mwanaume aweze kuoa wake wawili, aweze wanawake ndio mnaoa wanaume wawili. Mtu Mtu mwenye ume zake mjini hapo analea tu anaume, jaza tu madume yanapigana kelele mle ndani.
Kwa hiyo.
Ah.
Mume mwenza, mume mwenza, mume mwenza.
Blaza.
Kama unanikumbuka?
Kama dawa. Nakukumbuka.
Nilikuja kufanya nini?
Ukuja kurusha movie.
Aha, sawa. Sasa mimi hapa nimekuja kivingine kabisa. Sijaja kurusha movie leo.
Kwa ajili gani blaza yangu?
Naomba unisikilize. Wewe jaribu kuwa unatunza siri za wateja. Mimi hapa nimekuja kurusha movie yangu, unaenda kumwambia mume mwenza eti kwamba mimi nimekuja kurusha hapa movie za Spartacus. Kweli?
Alikuja kuuliza kama mteja blaza, sio kwa nia mbaya.
Alikuja kuuliza kwa nia nzuri gani? Wewe unajua kabisa yule tunashare naye mke mmoja. Alafu bado hapo unaweza kumwambia eti kwamba alikuja mume mwenza hapa akaweka movie za Spartacus akaondoka, eti alikuja kuchukua ujuzi. Mimi nilikuja kuchukua ujuzi. Kwani mimi ujuzi sina? Kwani mimi sijui kulea ndoa yangu?
Hamna blaza. Naweza blaza.
Sasa kwa nini tuingia kwenye ndoa yangu?
Samahani blaza, haitajirudia tena blaza.
Itajirudia. Yaani maana yake wewe ulichokuwa unataka, umeona kufeli kwako form 4 hakutosha, unataka kufelisha na ndoa yangu. Wewe kama unashindwa kutunza siri za wateja, achana na hii kazi, nenda kalime. Wewe umeishia form ngapi?
Nimemaliza form 4.
Form 4. Ulikuwa na ndoto za kuwa nani?
Daktari.
Daktari, mtu. Daktari gani unakuwa na nywele za kipilipili?
Silasi blaza.
Lasi gani hizo na ni pilipili zilizochangamka? Hakuna daktari ambaye ana kipilipili. Tembea hata rufaa, nenda rufaa. Haukuti daktari ana nywele za kipilipili. Ndio maana ulifeli form 4. Muone kule. Daktari gani anakuwa mweusi? Nakwambia hapa mimi siji tena hapa. Na nikija hapa nakuja kwa mafungu mafungu hapa mpaka mjini.
Mafungu mafungu blaza.
Auamini, si ndio?
Hamna, sio kama siamini blaza yangu.
Wewe kwani una ngapi?
Mimi wa mwisho.
Sasa wewe ushaona last born anakuwa daktari? Hase. Na usimdharau mtu usiyemjua. Kwa hapa mimi nilipofikia naweza nikakupa laana. Naogopa laana yangu nikikupatia mimi. Unapotea kabisa katika maisha. Hakuna laana mbaya kama ya mtu ambaye hana kazi. Unaweka kazi yako hatarini, nikwambie ukweli. Hii ni library tu, utunze siri za wateja. Ungekuwa daktari wewe. Mimi naondoka kwa kweli, umenikwaza, sijapenda.
Karibu tena.
Siji, cheki huyu ananikaribisha kabisa eti nije, eti karibu tena, nije kufanya nini sasa? Ufeli form 4 huko uje kufelisha na maisha yangu tena ya ndoa, si ndio?
Hamna blaza.
Wewe kama ulifeli form 4 inatosha. Naondoka. Umejifunza?
Nimejifunza.
Tunzaga siri.
Mume mwenza, mume mwenza, mume mwenza.
Ah, Ilomo. Wewe. Awe mwanaume ni mbea. Sijapata kuona. Mwanaume mweupe lakini unaongea mambo meusi. Kwa hiyo unataka kuniharibia ndoa yangu. Hey. Yaani mimi nashangaa kijana mweupe lakini unakuwa mbea. Sijui tatizo lenu ni nini? Kitu ambacho hatujazoea, watu weupe wanajiheshimu, lakini wewe umechukua tabia za watu weusi ndio umezivaa wewe.
Ah.
Kijana mbea.
Samahani lakini brother. Mimi sio kwamba mbea. Kinachonishangaza ni kwa nini wewe umeamua kwenda kuwa mme mwenza? Yaani kabisa unakubali wewe kwenda kuwa mme mwenza, kwenda kuwa mme wa pili jamani. Kwa nini?
Ilomo, usiingilie ndoa yangu hata siku moja, sawa? Uwezi ukajua mimi na yule mwanamke tumetoka wapi. Mapenzi ni safari, mapenzi nayafananisha na bahari kubwa. Ni sawa na yule mwanamke wangu, ni mkubwa kwenye moyo wangu, ameuvaa moyo wangu, amezivaa hisia zangu.
Ah.
Leo hii wewe unakuja unaanza kuchonganisha maneno maneno maneno. Wewe unataka mimi nikaishi wapi?
Ah, samahani brother, naomba nikuulize swali. Kwani wewe mwanamke umempendea nini? Umempendea wigi au umempendea nyama tu zile? Eh?
Sikiliza, wanawake wanene wana uwezo wa kukuzalia mapacha, ndio nilichompendea.
Ah?
Alafu mwanamke mnene ana mafuta, ana mafuta.
Lakini kweli brother, unakubali kwenda kuwa mme mwenza? Kwa hiyo mtaani mna trendi nyie tu ni mme mwenza, wale watu wanaishi mwanamke amewashikilia wanaume wawili, mwanamke amewashikilia wanaume. Alafu ukiangalia mwanamke mwenyewe kama sijui nani amewashawishi na nyama zile. Ah.
Wewe sikiliza wewe. Kama uwezi ukafanya kazi zako za pale kibandani pale kuuza nyanya na vitunguu na maharage yaliyochemshwa, uachane na umbea, sawa? Yule ni mwanamke wangu mimi, nimeamua kuishi naye mimi kama mimi. Achana na yule mwingine bwege yule, yule amekaa kama pambo pale. Kiungo chake yeye kimeingia mchanga.
Mbona wewe bado kijana mdogo kabisa sana, yani una uwezo wa kupata demu ambayo ni mzuri, mwanamke ambaye kidogo yani una uwezo wa kumudu. Yaani ukimwambia kitu anasikia, ukimwambia kitu anaelewa.
Kuliko yule pale atakuwa anakupelekesha kama mkubwa.
Wewe anipelekeshi wala yule animudu mimi. Umenikuta namfulia nguo zake za ndani. Au unaelewa neno maana ya kumudu wewe? Kumudu maana yake unaweza ukamfulia mwanamke nguo za ndani. Lakini yule pale mimi ndo namudu. Yeye amenitoa nyumbani kwetu, amenipeleka pale kwao.
Sawa.
Mume wangu.
Mke wangu.
Vipi?
Safi. Nipo na huyu kijana hapa namfundisha maisha. Hawa vijana wanapandisha sana bendera na kushusha.
Ni kweli kabisa.
Wakati watu hawajafa. Wala hatuna msiba wa taifa. Anashusha sana bendera. Unyamaze kimya, yule mke wangu, usiongee lolote.
Twendage basi nyumbani.
Atende nyumbani. Wewe zingatia hivyo, tafuta mwanamke ambaye ni mzuri, sawa?
Sawa.
Yaani vijana nyie, hawa vijana wanashindwa kuoa, wanabaki wanapandisha bendera na kushusha.
Kwa hiyo umesema nitafute mwanamke ambaye ananimudu?
Usiende huko, mbona nimeshakwambia hapa na ficha ficha tu, kaa kwenye kodi.
Aha. Basi aha. Sawa.
Sasa wewe unaenda wapi?
Sasa nenda zangu.
Usiende huku, wewe pitia kule, zunguka kule.
Aha, kwa haina noma.
Zungukia kule sawa?
Haina noma.
Mke wangu. Hawa vijana hawa.
Mume mwenza, mume mwenza,
Kuku kapanda baskeli, bata kapanda yeli. Kuku kapanda baskeli, nani kapanda na yeli?
Hebu nyamaza bwana. Gitaa lenyewe umeshapoteza saizi hapo unaanza kuimba imba. Unaimba nini sasa? Usiniangalie hivyo. Sipendi dharau katika maisha yangu.
Hivi unajua wewe una mdomo sana wewe. Wewe mume mwenza wewe.
Waume zangu.
Mke wetu.
Naam.
Twendeni nyumbani kuna mgeni. Kuna mgeni, shemeji yenu amekuja.
Umeniongezea tena mume wa pili wewe, si ndio?
Hapana.
Sio wewe tu. Na mbona unajiangalia wewe? Wewe umetuongezea mume mwenza mwingine.
Fanyeni haraka twendeni nyumbani kuna mgeni.
Tunakuja.
Haya sawa.
Kuna mambo tunaweka sawa hapa.
Fanyeni haraka sasa.
Amemleta tena nani mle ndani jamani?
Yaani mimi hapa akishaongeza mwanaume mwingine mimi mule kabisa ndo nitakuwa mnyonge.
Utakuwa mnyonge alafu mimi unanioneje?
Wewe ina haja, wewe sikilema tayari. Twende bana kule.
Agombana kama zoa kusema mimi ni kilema hayo. Haya. Haya. Tangulia sasa kule.
Wewe si ndo ulitangulia hii ndoa, tangulia wewe.
Na shati lake la pink.
Akuingilia kwenye nguo ndo sipendi.
mume mwenza, mume mwenza.
Mdogo wangu mzuri. Kaka. Oi.
Sister.
Vipi?
Usovu wa safari.
Amka wasalimie shemeji zako. Mume zangu.
Na mabigi kama kaa. Ile ile.
Yes.
Atinta.
Atonto.
Waume zangu.
Ndio.
Huyu hapa ni mdogo wangu, amehitimu form 4. Ana usiku mmoja tu hapa. Kwa hiyo kesho anaondoka.
Anaenda kwao. Sawa.
Kiomboi yani ile.
Hamna shida.
Labda naomba nizungumze mimi. Naomba. Mimi mpaka naweza kutoa mali kwenu, kwenu. Hukuwahi kunionyesha ndugu zako wote. Huyu mbona mfana kapenga, huyo mfana kapenga.
Oya ankali soka penga mimi soka penga ankali. Oya sister mbona anachezesha afu mimi sielewi.
Huyu si Gosbet kabisa wa kubanikwa huyu.
Kigamboni. Mimi nimekuja hapa kwa sister, wewe mwenyewe unaelewa ile.
Punguza mikono.
Itikezesha hawa.
Haya, acheni kubishana. Subiri nikakutafutie chakula, sawa?
Haina shida.
Sisi.
Kwamba leo upiki.
Sipiki.
Sisi.
Mtajua wenyewe.
Kwa unamchukulia tu mdogo wako, si ndio?
Afu ankali mbona kama unanikadilia ile yani kapenga nini panya wa polini. Mimi nafanana na panya yani.
Tulia tulia, vidole na vidole ni vingi.
Gosbeti wa kuchaji yani. Oya pastor wewe vipi yani? Vipi yani sikuelewi.
Hao kumbe anijui eti.
Wewe pastor mme wa sister vipi wewe?
Au anaanza kutuchezea, si ametuona sisi vituko, si ndio?
Unaniumiza nyonyo ujue.
Yaani
Ni refu.
Ni mnara.
Hebu tukae tukuheshimu.
Kaa, shemeji.
Ngoja, kaa shemeji.
hebu acheni ujinga mjani mmeanza kunifurahisha.
Sikiliza. Wewe umemaliza form 4.
Mimi nimehitimu wewe.
Sasa ukihitimu ndo unakuja kwa dadako.
Afu sister ile.
Eti sisteri ile, eti sisteri.
Nimemwambia punguza vidole ni vingi kuliko maneno.
Yaani sister fighter, yaani mimi sote tunamwaminia sister fighter. Tukikwama mazingira umboni tunaelewa sister vipi? Chezesha. Anachezesha.
Umeshindwa wewe sikia, mimi nitakulapa kofi. Labda.
Wewe hata ujinga sasa hizo pigo ndo siandapi.
Nani, tulia, sikiliza, msikilize.
Hizo pigo ndo siandapi mwangu. Mwelekeze uzi pigo mimi siandapia sema ya.
Huyu Huyu ni mume mwenza nimemkuta hapa. Kwa hiyo ungemsikiliza kwanza.
Aujourd'hui aussi c'est Alafu nyie mmeoa mmeolewa, yani sielewi.
Nisikilize
Inabidi tukae na sisteri zetu tu.
Anatutukana. Anatutusi.
Huyu ana mdomo, kana mdomo.
Anatutusi. Naomba mimi nilale, nisije nikampiga.
Sikiliza. Wewe sikiliza, kuna loji ulitakiwa ukalale huko. Hapa sisi tunalala sisi hapa na dada yako.
Sio hapa. Mimi nikitaka tendo mimi.
Haya. Akitaka tendo huyu.
Hamna ubongo, tunaweza tukaongea wewe lugha moja katu.
Mimi ndio tuwezi kuongea. Mimi nimewahi kufukuza mbwa kutoka Kimara Bonyokwa sawa mpaka Mbezi Magufuli kwa mguu, alikufa.
On, wewe.
Mimi naongea na nigeuzia makalio. Si umeona huyu mtoto? Nikivua nguo nikimpa lana.
Usivue. Wewe sikiliza wewe, rudi hapa.
Nimpe lana. Nikuonyesha ambapo namuonyeshaga dada yako.
Wewe usimuonyeshe, unamuonyeshaje huyu bana?
Kenge mmoja.
Tutakufyonza hapa mpaka asubuhi. Utaamini. Wewe simama. Hivi huu ndio mwili wako halisi.
Amwana si wasomi yani mabigi mimi si wasomi yani.
Shinda kusoma masomo huko, utatusoma sisi.
Mimi
Wewe.
Haya.
nitavuruga akili iko Archimedes principle inawaza nini leo?
Haya. Tulia wewe, tulia wewe mtoto mdogo, umesikia?
Nimetulia na kusikiliza wewe, leta misondo tuchezeshe tujue tunafanya.
Sisi wenyewe tunaweza tukaongea kama wewe. Tuongee kiutu uzima. Wewe jina lako unaitwa nani?
Kapenga jadu gonolea.
Kwisha.
Kwa hiyo wewe umezaliwa na magonjwa, si ndio?
Mbona dada yako jina sijai kulisikia? Yaani wewe utakuwa sio ndugu wewe.
Dada yako anaitwa vizuri tu.
Sio ndugu wewe.
Kivyovyote yani.
Muelekeze leo ndio zamu yako.
Ngoja sasa sikiliza.
Ah.
Mimi leo nalala na dada yako hapa.
Sasa tunalala wote. Kwani mimi silali hapa? Mimi tunalala sinalala hapa.
Nalala na dada yako kiutu uzima, unanielewa?
Yaani kimwili, yani
Yeye, kwa hiyo wewe unatakiwa ujitafute.
Hapo, oya sikia babu, sikia babu. Hizo pigo mimi ndo siandafii.
sisi
Hizo pigo mimi ndo siandafii.
ha.
Sasa manake hutaki haki ya dada yako apate, si ndio?
Haki hapo.
Huyu
Oya wewe Mr. Mawani. Mawani.
usiniite hilo jina, silipendi hilo jina kama
Oya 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 oya.
Nani wewe? Hapo kwenye uso, niachie uso.
usipige usoni. Usipige usoni.
Oya tulia nakwambia.
Niachie uso tu.
Tulia.
Niachie uso.
Tulia. Tulia.
Umeminya mjomba, umeminya mjomba, umeminya mjomba.
Tulia, tulia. Tulia, tulia. Mtu anatembea na minazi kwenye nguo hapo vipi wewe?
Shemeji.
Nitakuja nikuharibu oya. Oya.
Samahani, samahani.
Tulia wewe.
Shemeji, mimi na uvimbe usinipige.
Oya wewe ndo nitakuharibu tena mimi. Dakika za oya nitakuja niwaharibu, nitakuja niwaharibu.
Anafuta nyonyo, anafuta nyonyo.